Aliongelelea kuhusu Dr. Babu Owino. Venye nilisikia Museveni akiongea hata nilicheka. Juu nilicheka juu niliona P7 dropout Museveni akiaddress mtu kama Babu Owino mwenye amesoma saini doctor, na sura zetu zimefura juu kenye kinaendelea Uganda si mzuri. Tumelia kwa miaka mingi tangu Museveni aanze kuongoza Uganda. Wote wenye tuko hapa tulizaliwa Museveni akiwa president, na bado ni saa hii bado yeye ni president. Na sasa tunasema watoto wetu hawatalelewa Uganda Museveni akiwa president. Lazima Museveni tumtoe kwa hiyo kiti. Wiki iliyopita niliona Museveni alikuwa hapa, alizungumza mambo mengi, lakini mambo yenye nataka kuzungumza leo ni aliongelelea kuhusu Dr. Babu Owino. Venye nilisikia Museveni akiongea hata nilicheka. Juu nilicheka juu niliona P7 dropout Museveni akiaddress mtu kama Babu Owino mwenye amesoma saini doctor. Hiyo sasa nilisema, na venye alisema that yeye ni consumer wa intelligence. Mbona hiyo intelligence hawajamwambia that Waganda wa Uganda, watu wa Uganda wamechoka na yeye? Ama watu wa intelligence wanamwambia Kenya anataka kusikia? Kama yeye ni consumer wa intelligence, anafaa jue that watu wa Uganda wamechoka na yeye. Juu hakuna maendeleo ameleta Uganda, hakuna maendeleo hata moja. Museveni hataki maendeleo. Ndio maana akiwa hapa akipita pale JKIA, akipita kwa constituency ya Babu Owino Embakasi East, anaona maendeleo inaendelea huko. Sasa anatoa wivu hapo. Anakuja Kenya kutembea. Ni nini anapeleka Uganda akiwa hapa? Uganda barabara zote ni mbaya, mahospitali ni mbaya, ndio maana wanakuja hapa kutibiwa hapa. Sasa hawezi enda Ulaya, wanakuja hapa Kenya kutibiwa hapa. Juu hospitali za Uganda ni mbaya. Tunaambia Museveni na yeye sasa kama hataki tu collaborate na watu wengine, mbona yeye alicollaborate nao akikuja kwa uongozi wa Uganda? Juu alikuwa Tanzania na alikuwa hapa hapa ndio kulikuwa besi zake. Mbona anaona sisi tukicollaborate na watu wa Kenya, viongozi wa hapa, mbona anasikia wivu? Tunataka kumwambia tutaendelea kuzungumza na viongozi wengi kwa nchi zote wenye tutapata wako na same idea na sisi. Jana alijaribu kuua president wetu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Alipigwa tear gas canister kwa mguu. Polisi walisema aliteleza akiingia kwa gari. Hata acha nisizungumze kuhusu polisi ya Uganda, juu nitakasirika bure. Walisema aliteleza akiingia kwa gari. Tunataka kuambia polisi na wenye wali au yule mwenye alipiga hiyo risasi. Mbona alipiga hiyo risasi? Sisi tukimwendea tutaendea Museveni yeye, tutaendea huyo polisi, tutaendea huyo polisi, huyo ndo tutapeleka court. Anapiga mtu risasi mwenye anawatetea na yeye watoto wake hawasomi, anaishi vibaya, hata saa zingine wanaenda bila chakula ama sapa. So tunatetea hao watu wenye wanaishi vibaya, especially the policemen. Hao ndo watu tunatetea. Asante.